Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Light World Mission International.
Light World Mission International.
Mark the word international.
Shika neno kimataifa.
When God said it is international,
Wakati Mungu anasema kwamba ni jambo la kimataifa,
it must be international.
Lazima ithibitike ya kwamba ni kitu cha kimataifa.
So I want to assure the person who was given this vision,
Kwa hivyo nataka kuhakikishia yule aliyepewa haya maono,
our Bishop Harrison Omusula,
yule askofu wetu Harrison Omusula,
that international must be international.
Ya kwamba mambo ya kimataifa lazima ikuwe ya kimataifa.
And we are reaching there.
Na tunafika kule.
You have to understand that one.
Lazima uelewe hilo.
You must mark international.
Lazima uelewe swala la kimataifa.
So my name is Evangelist Justus Gospel.
Kwa hivyo majina yangu ni mwinjilisti Stephen Shine,
Also the overseer of Light World Mission International Nairobi,
ambaye yeye ndiye msimamizi wa Light World International kule Nairobi,
ready to be used by Jesus,
akiwa tayari kutumika na Kristo, na lengo
by the team, maintaining salvation, and a subtopic,
kudumisha wokovu, na ile lengo kidogo,
intervention and resources.
Kuweka mikakati na kuingilia kati.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
What is intervention?
Kuingilia kati ni nini?
It is working on your weakness
Ni kushughulikia udhaifu wako
before it becomes worse.
Kabla haijakuwa mbaya zaidi.
Listen to this one.
Sikiliza hili.
Working on your weakness
Kushughulikia udhaifu wako
before it becomes worse.
Kabla haijakuwa mbaya.
Matthew chapter 12,
Mathayo mlango 12,
verse 43 to verse 45.
Mstari wake mdogo 43 hadi na 5.
When an evil spirit goes out of a person, it travels over a dry country looking for a place to rest. If it can find none, it says to itself, "I will go back to my house." It goes back and it finds the house is empty, clean and all tidy. Then it goes out and brings along other seven spirits, even worse than itself, and they come and live there. When it is all over, that person is in a worse state than he was at the beginning. This is what will happen to the evil people of this day.
Nitasoma kwa Kiswahili. Biblia inasema pepo mchafu akifukuzwa kwa mtu huzurura zurura jangwani kukavu, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Hapo hujisemea, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Lakini anaporudi na kuikuta tupu, imefagiwa na kupambwa, huenda kuwachukua pepo wengine saba wabaya kuliko yeye, na wote huja wakamwingia huyo mtu, na hali ya mtu huyo sasa huwa mbaya kuliko hapo mwanzo. Ndivyo itakavyokuwa kwa watu hawa waovu.
Praise Jesus.
Haleluya.
How to maintain salvation
Jinsi ya kudumisha wokovu
is only by staying on the word of God.
Ni kukaa kwa neno la Mungu peke yake.
Always consistent on reading the word.
Kila wakati ukiwa dhabiti katika kusoma neno.
Always observing yourself.
Kila wakati ukijichunguza.
Are you on the right track?
Je, uko katika njia sawa?
No matter that you are a believer,
Haijalishi kama wewe ni muumini,
but you must do a self-examination to your life.
Lakini ni lazima ufanye uchunguzi wa kibinafsi.
When you are working on yourself, there are those things that there are a weakness now.
Unapojishughulikia, Kuna vitu ambavyo ni udhaifu sasa,
There are small, small things now.
Ni vitu vidogo vidogo sasa.
You need to work on them before they become worse.
Kwa hivyo unastahili kuvishughulikia kabla havijaenda zaidi.
If you ignore it, the small things you are seeing now,
Ukivipuuzilia, vitu vidogo unavyoviona sasa hivi,
it will be a trouble tomorrow.
Itakuwa ni tatizo siku ya kesho.
That is what we call intervention.
Hiyo ndio kitu ambacho tunasema ama inamaanisha kuingilia kati.
You work on your problem when it is small.
Unashughulikia shida yako Wakati bado ni changa,
Before it becomes worse, you have already settled it.
kabla haijakuwa mbaya, Tayari umeshughulikia.
Today, to the believers, you need to work out yourself.
Leo, waumini, Unafaa kujishughulikia.
When you see that your problem, you want to refuse the body God gave you.
Unapoona tatizo lako, Unataka kukataa mwili uliopewa na Mungu.
How do you start by refusing that thing?
Utaanza aje kukataa hiyo mwili?
From your hair, you don't see it very important than the one God gave you.
Kuanzia kwa nywele yako, Wewe hauoni ikiwa bora.
Becoming good.
Sasa unakuwa mrembo.
Already you are in a bad state.
Hapo uko katika hali mbaya.
Already you are in a bad state.
Hapo uko katika hali mbaya.
If you don't work on that one, you will come even to your eyebrows again.
Usiposhughulikia hilo, utakuja katika nywele za nyuso na useme hata hii haina maana.
And say, even this one is not important. I need important one.
Ninataka ile dhamana.
I need to go to America and I meet Beyonce and Rihanna
Nastahili niende kule Marekani nikutane na Beyonce na Rihanna ili wanipe kitu, ili niwe kama wao.
so that they give me something so that I look like them. You are still continuing in a bad state.
Unaendelea na hali mbaya.
If you don't work on that, you will come to your eyes.
Usiposhughulikia hilo, utakuja kwa macho yako na useme haya macho yako sawa.
Say, these eyes are not good. You will behave like Michael Jackson.
Utakuwa na tabia kama ya Michael Jackson na useme ninastahili nibadilishe macho,
Then you say, I need to change my eyes. I need to put something on my eye so that I become like Michael Jackson.
ninastahili niweke kitu kwenye macho ili niwe kama Michael Jackson.
Your situation is in the bad state.
Hali yako imeshadhoofika.
If you don't work on that one, you will reach to your nose.
Usiposhughulikia hilo, utafika kwa pua lako na useme hili pua liko sawa,
And then you say, this nose is not right. I need to be like Halale's bulls.
ninahitaji niwe kama ng'ombe za Khalwale, ninataka niwe na chuma hapa, ninahitaji chuma hapa.
I need a pin here. I need screws here. Now your problem is becoming worse again.
Sasa tatizo lako linaendelea kuharibika.
If you don't work on that one, it will come to your mouth.
Usiposhughulikia hilo, utakuja kwa mdomo yako tena uchimbe shimo hapa, tena unaweka chombo, tena hali yako inaendelea kuharibika.
And then you drill something here. You put a hook here. Yeah, your situation is becoming worse. If you don't work on that, you will reach to your tooth.
Usiposhughulikia hilo, utafika kwa meno na useme nastahili nibadilishe hizi, nataka ile meno ya dhahabu,
And you say, I need to change this one. I need the gold teeth. I need to put some alignment in my mouth.
lazima niweke mambo mengine kwa meno.
My sister, I'm telling you.
Dada yangu nakwambia, ndugu yangu nakwambia, wewe unaendelea kuwa mbaya zaidi.
My brother, I'm telling you. You are becoming worse. If you don't work on that one, yet then you will come to your beards.
Usiposhughulikia hilo, sasa utakuja hapa kwenye ndevu na useme hata hizi ndevu pia ziko sawa, ninafaa niende nizibadilishe rangi,
And then you say, even these beards are not good. I need to go and dye them. I need to shave like Beckham.
nataka ninyoe kama Beckham.
If you don't work on that one, then you will get to your neck.
Usiposhughulikia hilo, sasa utafika kwenye shingo.
On this neck, you will say, if this neck is not good, I need to put a cross here.
Katika ile shingo utasema ya kwamba hii shingo liko sawa, ninataka niweke msalaba hapa, nataka niweke rosari hapa, nataka niweke necklace.
I need to put a rosary here. I need to put a necklace here. Things are becoming worse.
Mambo yanaendelea tu kuharibika.
I'm assuring you.
Na kuhakikishia, usiposhughulikia hilo, utashuka hapa chini, utafika hapa
If you don't work on that one, then you will come here. You will reach here. And also put a screw here.
na tena uchimbe shimo, weke chuma huko.
As you continue, you are putting a tattoo here.
Unapoendelea tena, umeanza kuchora kifua, unachora tatu kwa kifua, unachora hapa nyoka,
You put tattoo here. You draw here a snake. You draw here an elephant.
unachora hapa ndovu.
Even you go worse, and even you draw President Ruto here.
Sasa unaenda mbaya, unachora Ruto hapa, unaendelea kuharibika.
You are becoming worse. If you still not continue working on that weakness,
Ikiwa hautaendelea kushughulikia udhaifu, utafika kwenye kiuno na unasema kuna kitu pia nastahili niweke hapa.
you will reach at your waist. And then you say, there is something I need to put here. When I'm walking, it is ringing, ringing.
Ninapotembea sasa itakuwa ikicheza cheza.
You put something on the neck here.
Unaweka kitu kwenye kiuno, unaendelea penye hali yake inaendelea kuharibika.
You say, oh, now you're becoming worse. If you don't work on that one, then you will reach at your here now.
Usiposhughulikia hilo, sasa utafika hapa nyuma na unaenda kwenye chemist ama unaenda kwa daktari ili akaweze kudunga dawa ili upate mlima Elgon.
Then you go to the chemist, or you go to the doctor to inject you something so that you have Mount Elgon here. When you are walking, you are shaking, shaking.
Unapotembea sasa unatingika tingika,
Your situation is becoming worse.
hali yako inaendelea kuharibika.
I'm assuring you.
Na kuhakikishia, usiposhughulikia hilo, unafika hali na unasema hii ambayo nimefanya haijatosha,
If you don't work on that one, you reach to a point, and then you say, this one that I've done is not enough. I need to do bleaching of my body.
ninafaa nibadilishe rangi ya ngozi,
I need to come out from being a Kalenjin
ninataka nitoke kukuwa Mkalenjin ama Mjaluo, sasa nikuwe Mchina.
or a Luo, I become a Chinese. Now the whole body has been bleached.
Sasa mwili yote imebadilishwa rangi.
You are in a worse state.
Sasa hapo umefika kwa hali mbaya zaidi,
You need to work on yourself.
unafaa kujishughulikia.
If you are having a problem with fornication,
Ukiwa na tatizo ya usherati,
you have made one girl to have a pregnant.
umepea msichana wenyewe mimba, usiposhughulikia hilo, unapoendelea utaenda upatie mimba mke wenyewe.
If you don't work on that one, when you continue, you will go to someone's wife. And if you don't work on that one, Pastor's wife.
Hata utafika kwa mke wa mchungaji ya kama wewe ni mrembo sana, wewe uko sawa, pia nakuhitaji.
You are looking beautiful. You are good. I also need you. Praise Jesus.
Haleluya!
Working on your weakness before it becomes worse.
Kushughulikia udhaifu wako kabla haijakuwa mbaya zaidi.
If you are an adulteress, you marry the first wife, after 5 years, you said she has expired.
Ukiwa yule ni wewe ni msherati, ulioa mke wa kwanza, baada ya miaka 5 unasema ya kwamba sasa huyo amekwisha kwa soko, nataka mwingine ambaye anatembea nayo.
I need someone whom I can work with. Someone, everything is upright.
Mtu kila kitu imesimama,
Then you go and add
unaenda kuongeza
the second one.
mke wa pili.
If you don't work on that weakness, you will come to a conference like this one
Usiposhughulikia hiyo udhaifu, utakuja kwa kongamano kama hili na uangalie vijana kama hawa ambao wanacheza wakiruka, kitu kikwambie hata yule wa pili pia ameshatoka soko, unafaa kuongeza watatu, alafu unachukua mtu hapa,
and get the youth like this one who are dancing, dancing, dancing. And then something tell you, even the second one has expired. I need to add another one. Then you take someone from me. If I get you.
nikikupata.
Praise Jesus.
Haleluya!
Working on your weakness before it becomes worse is what we need.
Kushughulikia udhaifu wako kabla haijakuwa mbaya zaidi. Hiyo kitu unahitaji.
If you are a preacher, you start selling prayers.
Ikiwa wewe ni mhubiri, unaanza kutuma maombi, unaanza kuuza maombi.
Selling. Do you know how you start selling the prayer?
Umejua ni kwa nini utaanza kuuza maombi?
You say, if you want to see me, you put the consultation fee.
Unasema ukitaka kuniona unaweka ile pesa ya kuonana mimi, kuona mchungaji 5,000.
To see a pastor, 5,000. People, they align at the bench there,
Watu wanajipanga kwenye benchi hapo, wanangoja kuona mchungaji.
waiting for to see pastor. Already I paid for consultation.
Tayari nimeshalipa pesa ya kumuona.
You start from there.
Unaanzia hapo.
And if you don't work on that one, then you will bring a bottle of water.
Usiposhughulikia hilo, sasa utafika ununue chupa ya maji, unaweka hapo picha yako hapo ya kutishia watu.
You put your sticker there. You intimidate the people. Without this water, witchcraft, they will kill you.
Pasipo hii maji, wachawi watakuua, waganga watakumaliza.
Witch doctors, they will finish you. Take this water and then it's the buy in your house to prevent the witch doctor.
Chukua ile maji ukaweze kunyunyiza kwa nyumba yako, uzuie waganga.
Already your situation is becoming worse.
Hapo hapo hali yako inaendelea kuharibika.
If you don't work on that one, you will start selling salt.
Usiposhughulikia hilo, utaanza kuuzia watu chumvi, na utaenda uchukue vifagio,
Then you will go and take a broom salt. And then you will come up with candles.
na utakuja na mishumaa zile nyekundu na zile zingine, alafu unakuwa na vazi la dini ambaye imejazwa na msalaba na mistari za Biblia.
Red, white, blue. Then you get a religious clothes full of crosses and the Bible verses. Then you have a suitcase.
Sasa unakuwa na mfuko,
You carry things in that suitcase.
bagi ya kubeba vitu.
Then you go to someone's house.
Unaenda kwa nyumba ya mtu, unaambia huyo mtu, ninaona nyoka kwa hii nyumba,
You tell that person, there is a snake in this house. Yet you come with a snake in your suitcase.
ila hali ulitembea na nyoka yako kwa bagi yako.
You are becoming worse now.
Sasa unaendelea kwa baya zaidi.
You are a preacher who is becoming worse.
Wewe ni mhubiri ambaye unaharibika kabisa.
You need to work on yourself so that you don't reach on that level.
Unahitaji kujishughulikia ili usifike katika kiwango.
Then if you don't work on that level, you will start telling the people, if it is not me who will pray for you,
Usiposhughulikia hilo, utaanza kuambia watu, kama sio mimi ambaye atakuombea, hata hutapata ndoa, hautapata kazi.
even you cannot get married, even you cannot get a job. So you become a God in that church.
Sasa unakuwa ni Mungu katika hiyo kanisa, ya kama pasipo wewe vita vyote sawa haviwezi songa.
Without you, things cannot move. Already you are a witch doctor.
Sasa hapo umekuwa mganga.
Praise Jesus.
Haleluya!
Working on your weakness before it becomes worse.
Kushughulikia udhaifu wako kabla haijakuwa mbaya zaidi.
Even the praise and worship team, also you need to work on your dresses.
Hata wale kikundi cha waimbaji mnastahili mshughulikie mavazi yenu.
Do you know how you start?
Umejua kwa nini umejua utaanza aje?
You start very well.
Unaanza vizuri, ile vazi refu ambayo imefika chini, lakini kuanzia hapa mpaka hapa imepasuliwa.
Long dress, till here. But from here till here, it is a slit. We can see your thigh, but it is long, and you are dancing, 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 dancing.
Tunaweza paja, lakini ni ndefu, na unacheza hivi kutoa mguu nje.
If you don't work on yourself, from here, you will bring it here.
Usipojishughulikia kuanzia hapa utaileta hapa,
You bring it here.
utaileta hapa.
And then when it is here, you make it like a U.
Wakati kwa hapa sasa unatengeneza ile shape fulani hapo, shape ya U hapo.
Like a U. Praise Jesus.
Haleluya!
If you don't work on that one, then you will reach here.
Usiposhughulikia hilo, sasa utafika hapa.
The miniskirt again now.
Sasa skati fupi hapa sasa.
You want to lead the people like the bishop here, that you are filled with the Holy Spirit, but the miniskirt is here.
Unataka kuongoza watu kama maskofu hapa, ya kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu, lakini skati yako liko hapa.
You need to work
Unafaa ujishughulikie.
If you don't work on yourself as a praise and worship leader, you will get a good dress, but here,
Usipojishughulikia kama kiongozi wa waimbaji, utapata vazi nzuri, lakini haya maeneo kila kitu yako nje.
everything is out. When you start dancing here like this one, you give our overseers a problem.
Utaanza kuinama hivi ukicheza. Sasa unapatia vazi tatizo.
We need to be serious with the gospel that when we come here, we are coming as an example.
Lazima tukue makinifu na Injili. Kwa tunapokuja hapa, tunakuja kama mfano.
A believer is an example to the world.
Muumini ni mfano wa dunia.
Working on your weakness
Kushughulikia udhaifu wako kabla haijakuwa mbaya.
before it becomes worse. If you refuse, it becomes worse.
Ukikataa inakuwa mbaya zaidi.
Then even again, you can come with a long dress.
Na tena sasa unaweza kuja na sketi ndefu, lakini unaposimama hapa,
But when you stand here, when there is a light like this one,
wakati kuna mwangaza inatoka huku, wale ambao kule wanaona mlima Kilimanjaro ndani yako.
people who are there, they see Mount Kilimanjaro in you. Check on yourself.
Jishughulikie kabla hujatoka kwako, jishughulikie.
Before you come out of your house, check on yourself. Praise Jesus.
Haleluya.
Every person, even including me, I am always working on myself.
Kila mtu, hata na mimi pia, huwa ninajishughulikia.
Go and check my videos 2017.
Nenda uangalie video zangu mwaka 2007 na 17.
When I started evangelism, I was shaving it like a police.
Nilipoanza uinjilisti, mimi nilikuwa nanyoa kama askari
That time, I'm an evangelist, but still I want to look like a police.
ule wakati. Mimi ni mwinjilisti, lakini nataka nikuwe kama askari.
I was having a very big trouser.
Mimi nilikuwa na longi kubwa
I'm telling you, with the big, big shoes.
na viatu kubwa, ile vazi la shati langu, unaweza uliza mchungaji Newton, nitakwambia watu wawili wangeweza kuivaa.
My t-shirt, you can ask Pastor Newton will tell you. Two people can wear it. I was looking like 50 Cent.
Nilikuwa nakaa kama 50 Cent.
Evangelist who is looking like 50 Cent, walking like this, and yet I'm an evangelist.
Yule mwinjilisti ambaye anakaa kama 50 Cent akitembea hivi, ilhali mimi ni mwinjilisti, lakini nimekuwa nikijishughulikia hadi leo.
But I have been working on myself up to now. That's how I am now.
Ndio maana niko hivi leo, na bado naendelea kujishughulikia.
And I'm still working on myself. In 2 years, I will be in another level.
Kwa miaka 2 nitakuwa kwa nafasi nyingine.
Praise Jesus.
Haleluya.
Every person, a leader or not a leader, should work on his weakness.
Kila mtu, kiongozi ama si kiongozi, lazima ashughulikie udhaifu wake.
If you ignore it, it becomes worse.
Ukipuuzilia sasa inakuwa mbaya.
Even in the church, when things become bad, we need to solve very urgently.
Hata kwa kanisa, wakati mambo yanaharibika, lazima tuvishughulikie kwa haraka upesi.
If we don't solve urgently, they become worse.
Usipozishughulikia inakuwa mbaya.
And as time continues, a division comes to a church.
Jinsi muda unasonga, sasa mgawanyiko inapatikana kanisani.
Someone said, I'm following Paul.
Mtu anasema mimi nafuata Paulo,
I'm following Peter.
mimi nafuata Petero, mimi nafuata Yakobo.
I will follow James. Because of what?
Kwa sababu nini?
The thing that has been a problem to a church, we are not addressing them immediately.
Vitu ambavyo vimekuwa ni tatizo kanisani tumekosa kuvishughulikia haraka, halafu baadaye imeleta mgawanyiko.
And later, it has bring a division. Pastors, if there's a problem in the church, work on it immediately.
Wachungaji, ikiwa kuna tatizo kanisani, ishughulikie hapo na hapo.
Don't say, we will do it later.
Usiseme tutaifanya baadaye.
As you continue covering it, it becomes worse.
Unapoendelea kuifunika inakuwa ni mbaya, alafu kesho inakuwa ni usaliti.
Then tomorrow, it becomes a betrayal. Praise Jesus.
Haleluya.
Every person in the church should be working on himself and find out where I am here.
Kila mtu kanisani anastahili ajishughulikie na akaweza kuangalia mahali niko sasa.
I am on the right track.
Je, niko kwa njia sawa?
Am I moving forward very well?
Je, nasonga mbele vizuri ama naendelea kuwa mbaya?
Or I am becoming worse? The question comes to you.
Swali liko kwako.
Are you becoming worse or becoming excellent?
Je, unaendelea kuwa mbaya ama bora?
Ladies who are here, are you becoming good or you are becoming worse?
Maana kama uko hapa, je, unakuwa mzuri ama mbaya?
Are you becoming better to the best or you are becoming better to good?
Unakuwa uzuri kwa ubora zaidi ama unakuwa uzuri tu hivyo?
All the time, we must be improving.
Kila wakati lazima tuwe tunasonga mbele, hata kama ni pole pole, lakini tunarekebisha.
Even if it is slowly, but we are improving. That is what we call intervention.
Hiyo ni kitu ambacho tunamaanisha na kusema kwamba kuingilia kati.
You work on something before it becomes worse.
Unashughulikia kitu kabla Itakuwa mbaya hata kwa ndoa.
Even in the marriage. When we marry, and then when you talk, the wife is barking.
Wakati tunaoa, unapoongea yule mke pia anapweka na unasema ya kwamba sweetie sweetie honey,
But you say, sweetie, sweetie, honey, honey. Because you are still in the first love.
kwa sababu uko katika upendo wa kwanza.
So you don't want to address your wife because you fear she will return back.
Sasa hutaki kushughulikia kuongea na mke wako kwa sababu unaogopa atarudi alikotoka.
As you continue fearing, it's becoming worse.
Unapoendelea kuogopa inaendelea kuwa mbaya, anabweka kwako wakati uko peke yako.
She's barking at you when you are alone. When the pastor will come to your house and ask, where is our fellow pastor?
Wakati wachungaji atafika kwako na waulize wapi yule mchungaji mwenzetu, ataanza kubwekea mbele ya mchungaji wako.
She will start barking at you in front of your pastors. You need to silence that one immediately.
Unastahili kunyamazisha hiyo kitu hapo na hapo.
If the person is not ready to back at go,
Kama yuko tayari abebe bidhaa arudi.
we are serious with the gospel.
Sisi ni makinifu sana kwa Injili.
If you come to marriage, you have to be sure that there is transformation.
Ukikuja kwa ndoa lazima kuwe na uhakika ya kwamba kuna mageuzi.
You don't come to marriage as a dictator
Huwezi kuja katika ndoa kama yule mtu wa kudictate,
because you are the one who is a breadwinner.
kwa sababu wewe ndio unashughulikia majukumu.
So you know, without you people cannot eat.
Sasa unajua kama bila wewe watu hawatakula.
Who told you that without you people cannot eat?
Aliyekuambia ni nani kama usipokuwa watu watakula?
God said, any person who believes in me, I will provide for that person.
Mungu alisema mtu yeyote ambaye ananiamini nitashughulikia huyo mtu.
Don't allow someone to intimidate you because it's the one bringing the food on the table or is your boss.
Usiruhusu mtu akudanganye, kwa sababu yeye analeta chakula kwa meza, ama yeye ni mwajiri wako.
Don't allow that one.
Usiruhusu hiyo.
Stand more than Meshach.
Simama zaidi ya Meshach.
They told the king, you will know today that we are not going to worship that statue.
Waliambia mfalme, wewe utajua leo ya kwamba hatuta inamia hiyo sanamu.
If it is to abandon us, abandon us.
Kama ni kutuacha tuache, lakini hatutakuruhusu.
But we are not going to allow it. Three men,
Wanaume watatu
they told the king, stop your nonsense.
waliambia mfalme, acha pumbavu.
In Kenya here, when you tell the president to stop nonsense,
Hapa nchini Kenya, ukiambia rais acha pumbavu,
the Subarus are coming for you.
Subaru zitakuwa zimefika kwako.
If you are the one driving that Subaru, if I will get you, you will not like yourself.
Kama wewe ndiye yule ambaye unaendesha Subaru, kwenda kupata, hautafurahia.
We must correct even the president.
Lazima turekebishe hadi rais, hata OCS lazima irekebishwe, OCPD lazima irekebishwe, wapelelezi lazima irekebishwe, wanajeshi lazima irekebishwe.
Even the OCS, we must correct it. The OCPD, we must correct it. The DCI must be corrected. The army must be corrected. Every person who is living on this world must be corrected.
Kila mtu ambaye anaishi katika hii dunia lazima irekebishwe.
Now we want to conclude.
Nataka tumalizie.
Now after intervention, now you come with a strategy that you will not return back.
Baada ya kuingilia kati, sasa unakuja na mikakati ambayo itakufanya usirudi nyuma.
Hey Jesus, now you have known the problem that can make you not to maintain salvation.
Haleluya. Sasa umeshajua tatizo ambayo itakufanya usidumishe wokovu.
Then you come with a strategy that you will help you not to return back.
Sasa unakuja na mikakati ambayo itakusaidia ili usiweze kurudi nyuma tena.
What are the strategies to avoid the people who lead you into sin?
Mikakati ni nini? Kuzuia watu wanaokuelekeza kwa dhambi.
The first strategy,
Mikakati ya kwanza,
even if they are pastors, evangelists, they are leading you into sin, you avoid them.
hata kama ni wachungaji, wainjilisti, wanakuelekeza kwa dhambi, unajizuia kwao.
A strategy that will help you to maintain salvation.
Mikakati ambayo itakusaidia kudumisha wokovu.
It is not bad to work with the sinner.
Sio mbaya kutembea na watenda dhambi,
But today I want to give you this information.
lakini leo nataka kupatia hii ujumbe.
The only way God has allowed us to work with the sinners
Ile tu njia moja pekee ambayo Bwana ametupa ya kutembea nayo na watenda dhambi ni ya kuwahubiria.
is to preach to them. If you work with the sinner, the major work that God has connected to that sinner,
Ukiwa unatembea na watenda dhambi, kazi yako kuu ambayo Bwana amekuunganisha nayo na wale watenda dhambi ni kuhubiri habari njema, sio kuzika watu, sio merry go round.
it is to preach the good news, not to bury people, not merry go round. You are working with the sinners in the merry go round.
Unatembea na watenda dhambi kwa Mary anazunguka, wanakuja kupatia mashauri,
Then they are coming to advise. They don't know about the marriage.
hawajui ndoa.
They are single ladies.
Wale ni wamama ambao wanaishi kivyao, wameachana na ndoa, wako kule Nairobi wakifanya kazi, lakini wako katika vyama na wako na pesa, wako na mavazi mazuri.
They have come out from marriage. They are in Nairobi working. But they are in circles. They have money. They have good clothes. When you look at them, you see that they have prospered.
Unapotazama unaona ya kwamba wamefanikiwa.
When you sit with them, they are the one advising you about the marriage.
Ukikaa nao, hao ndio wanakupatia mawaidha ya ndoa.
If I get you with that ladies, you will Not like yourself.
Nikikupata na huyo mtu Hautafurahia.
Someone who has been defeated by marriage, even if he's educated, even if he's rich, he's not supposed to advise you.
Mtu ambaye ameshindwa na ndoa, hata kama ni msomi, hata kama ni tajiri, hafai kupatia mawaidha.
Separate yourself from evil people.
Jitenge na watu waovu.
That is the strategy of maintaining salvation.
Hiyo ndio mikakati ya kudumisha wokovu.
If you are working with a sinner today, but you are not preaching to that sinner, when he is smoking,
Ikiwa unatembea na mtenda dhambi leo na wewe hauhubiriwe mtenda dhambi, anaposengenya watu ama kuongelea watu, wakati anapovuta, anavuta mbele yako akipuliza kwako,
he is smoking in your eyes because he is your uncle.
kwa sababu ni mjomba wako.
Don't allow that nonsense.
Siruhusu ya pumbavu.
When I got married,
Nilipoingia kwa ndoa,
people who have been defeated in the marriage, all the people, they called me that they want to advise me.
walioshindwa na ndoa, wale wazee waliniita, wanataka kunipatia mawaidha.
I told them, they will not advise me.
Nikawaambia mimi hamtanipatia mawaidha.
They said, look at this guy.
Wakasema, bwana, angalia huyu kijana sasa, huyu amekuwa mkatili, huyu si mtu mzuri, huyu si mhubiri.
This one is rude. This one is not a good guy. He is not a preacher. A failure will not advise me.
Yule aliyeanguka hawezi patia mashauri,
Even if he's a president, even if it's my mother, he has failed on a certain thing, he will not advise me.
hata kama ni rais, hata kama ni mama yangu, ameanguka katika vitu fulani, sasa hapa hata nishauri.
Praise Jesus.
Haleluya.
You come up with a strategy to ensure you will maintain salvation.
Unakuja na mikakati ya kuhakikisha utadumisha wokovu.
Now to the conclusion.
Sasa kwa kumalizia,
How will you maintain your salvation?
wewe utadumishaje wokovu wako?
You must know the strategy to maintain salvation.
Lazima ujue mikakati ya kudumisha wokovu.
You must have consistency to the worship of God.
Lazima uwe na udhabiti ya ibada ya Mungu.
You must be observing yourself.
Lazima uwe unajichunguza.
You must intervene to yourself.
Lazima kuwe unaweka mikakati kwako.
Then you must have a strategy to prevent you from becoming a failure again.
Na uweke mikakati ya kuzuia ya kuwa mtu ambaye anaanguka tena.
For those people who have had the message, may God bless you.
Kwa wale ambao wamesikia ujumbe, na Mungu awabariki.
Praise Jesus. Praise Jesus. Praise Jesus.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
This one you will have to allow me,
Hili mtaruhusu nikaweza kusema kwa sababu nataka kusema hivi, kwa sababu itatusaidia kule mbele.
because I want to say this one, because it's going to help us in front. Praise Jesus.
Haleluya.
Now, in front here, these are the people who are leading Light World Ministry.
Hapa mbele hawa ndio watu ambao wanaongoza huduma ya Light World Ministry.
If you have any problem with this conference, you have to find these people.
Ukiwa na tatizo lolote na hili kongamano, lazima utafute watu,
Then you address it from there.
alafu ishughulikiwe mahali pale.
Don't have a certain group,
Usikuwe na kikundi kingine yako, unatengeneza kikundi chako
forming a certain group to correct this conference.
ya kurekebisha na kushughulikia hii kongamano.
The problem you have seen here, these are the people to table it.
Tatizo ambalo umeona hapa, hawa ndio watu wa kushughulikia.
If you find another person who is not here and you want to take that problem to that person, that person is a thief.
Ukipata mwingine ambaye yuko hapa na unataka kupelekea tatizo kwa huyo mtu, huyo ndio mwizi.
As I conclude, when you will be coming here for introduction,
Napomaliza, tutakapokuja hapa kwa ile utambulisho, pengine unakuja kusema kitu.
maybe you come here to say something. When you stand here now, you only praise God.
Ukisimama hapa sasa, wewe sifu tu Mungu.
If there's something you need to be corrected, don't correct it here now.
Kama kuna kitu ya kurekebishwa, usijaribu kuirekebisha hapa.
The team to correct is this one.
Wale wa kurekebisha wako hapa.
When we give you time to testify or to speak, don't come and say, this pastor was not good.
Tukikupatia nafasi ya ushuhuda ama kuongea, usikuje uanze kusema huyu mchungaji hakuwa mzuri, mitambo haikuwa sawa, watu wa media hawakuwa sawa.
This instrument was not good. This media team was not good. We will not allow you. We will take out that microphone.
Hatutakuruhusu. Tutachukua hiyo kipaza sauti.
When you stand to say something here now, just press the conference,
Ukisimama hapa kusema kitu sasa, wewe sifu mkongamano,
give thanks to the committees here,
shukuru komiti ambayo hapa na ukae chini.
and sit down. The corrections, this team will work out.
Marekebisho hawa ndio watashughulikia.
May God bless you.
Mungu awabariki.